Carry many stars.
Watu wamebeba nyota nyingi.
There are some who carries the stars of million, trillionaire, billionaire.
Anabeba nyota za milionea, nyota za wale matrilionea, nyota za wale mabilionea.
There are people who have stars in business.
Watakuwa na nyota katika biashara, katika nyota katika taaluma zao, katika nyota za kimataifa.
They have stars in career. They have international stars. That any embassy they go to look for visa, because of their star, automatically they are granted.
Popote wanapoenda wakitafuta vile vyeti vya kusafiri, sababu ya nyota zao wanapewa hizo vyeti.
There are people here who are star educationists.
Kuna watu hapa katika nyota katika za elimu, nyota yani katika maprofesa, nyota za madaktari, wana zile nyota katika ndoa, katika nyota katika familia.
They are star professors. They are star doctors. They have the star in marriage. They have the star in family. Yes.
Ndio.
And you can have every star.
Na unaweza kuwa na kila aina ya nyota, unaweza kuwa na nyota nyingi.
You can have more stars. So Jesus is saying, the moment you know what you carry, the moment you value what you carry, can you now differentiate yourself?
Sasa Yesu anasema unapojua tu kile umekibeba, unapokithamini unachokibeba, je, unaweza jitofautisha?
Don't be like those who are carnal.
Usiwe kama wale ambao ni wa kimwili.
Don't walk like carnal people who are sleeping, who are operating in darkness.
Usitembee kama watu wa kimwili, watu ambao wamelala, wanafanya kazi katika giza. La, uko na mimi, uko na mimi Yesu ambaye ndio mwangaza.
You have me. Me, Jesus, who is the source of light. Can you be sober? Can you be alert so that your star can shine?
Nataka uwe tadhari ili nyota yako ikang'ae.
And that is why we are here today, to dedicate our star to shine more, so that we cannot live like others who are just sleeping, who they don't care what star they have, who they don't care how enemies are using their stars.
Ndio maana tuko hapa siku ya leo kutia wakfu nyota zetu zikang'ae zaidi, ili usiishi kama wengine ambao wamelala tu, hawajali nyota ambao wamebeba, hawajali jinsi maadui wanatumia nyota zao. La, la, ambao maadui wamewashinda, wamewashinda, wamewakalia.
Who enemies have defeated, they have conquered them, they have sat on them.
La, ukijua unachokibeba ndani yako, nguvu ambayo iko ndani yako, thamani ya nyota yako utailinda, utaipigania, ili nyota hiyo ambayo umebeba ikang'ae, ikalete mwangaza popote unapoenda, katika biashara, katika familia, katika ndoa, katika ofisi hiyo, popote unapotokezea, sababu ya nyota umebeba, nyota hiyo lazima ing'ae.
When you know what you carry inside, when you know the power that is inside you, when you know the value of your star, you will protect it. You will fight for it. So that that star that you carry can shine, can bring light everywhere you go. Be it in business, be it in family, be it in marriage, be it in that office, anywhere you appear, because of the light you carry, that star must shine. So that wherever you are, even in the midst of enemies, because of your star, and it carries power from dedication, because you have given unto God, and God now owns it, protects it, fight for you.
Ili popote ulipo, katikati ya maadui, sababu ya nyota yako imebeba nguvu ya kutia wakfu, umempatia Mwenyezi Mungu, na Mungu sasa anamiliki, anailinda, anaipigania.
Anywhere your star appears, even in the midst of enemies, you must defeat them in the name of Jesus.
Popote nyota yako inatokezea, hata katikati ya maadui, lazima washinde katika jina la Yesu.
You must conquer them in the name of Jesus.
Amen.
Lazima washinde katika jina la Profesa.
I prophesy to your life today. Whatever star the enemy took away, whatever star is not shining in your life, I have come here
Nyota yote ambayo shetani amechukua, ambayo haing'ai katika maisha yako, nimekuja
Oh, yes.
with one assignment.
hapa na jukumu moja, nimeitishwa hapa na baba yangu kiroho kufanya tu kitu kimoja, kukurejeshea nyota yako.
I have been commissioned here by my spiritual father to come and do just one thing, to give you back your star, so that whatever and whoever was defeating you, come today, come today.
Chote ambacho ulikuwa nakushinda leo, yani kija leo uwe kuna ama ukubaliani na mimi,
Whether you agree, you don't agree. Because you know, some of you here, enemies have told you, you will never shine.
sababu najua wengine wetu hapa adui amekwambia hautang'aa, hautaenda mbali, yani mpaka huu kwamba hautavuka mpaka huu, hautaoa, hautakuwa na amani.
You will never go far. This line I've put here, you will never cross. You will never marry. You will never have peace. And they told you face to face.
Akakwambia uso kwa uso, sababu anajua tayari umekushinda, na wewe unajua, unajua ni nani katika maisha yako, sababu unaogopa,
Because they know they have already defeated you. And you know who they are in your life. And because you fear, you don't want them to die.
hutaki wafe, hutaki kitu kibaya kiwatokezee.
You don't want anything bad to happen to them. Now you fear.
Sasa unaogopa, unasema la.
You say no. But I want to remind you one thing.
Nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Today, I have been commissioned by my spiritual father that whether you like it or not,
Leo nimeamrishwa na baba yangu kiroho, yani upende usipende,
Yeah.
as long as you are here, under this voice, under this power,
kama tu uko hapa chini ya sauti hii, chini ya nguvu hii,
Yes.
today,
leo
Yeah.
whether you accept or not, whether your enemies accept or not, there is no negotiation.
ukubali usikubali, adui wapende wasipende, hakuna mambo ya kuzungumza.
I am decided that
Yeah.
Nimeamua kwamba nyota yako, nyota yako, amen.
your star, that star must shine in the name of Jesus.
Amen.
You are undefeated in the name of Jesus.
Wewe ni mtu ambaye ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Where they used to defeat you, they defeated you, that you no longer see your star shining.
Yes. Yes. Kama utaona nyota yako iking'aa, unaenda kwa biashara kila siku, lakini hakuna chochote.
You are going to the business every day, but there's nothing. You are in a marriage, but you are just there because you want to be married.
Uko kwenye ndoa, lakini uko hapo tu pale, sababu unataka kuolewa.
You are in business.
Uko katika biashara, watu wanauza, watu wananunua bidhaa, lakini uko pale
People are selling. People are buying more stocks, but you are just there.
Sio katika kanisa hili.
You are not an Ororo son. You are not an Ororo daughter.
Wewe ni ororo sana. Wewe ni zaidi ya ororo dota.
Today, I want to change you.
Leo nataka nikubadilishe.
There is power that I'm going
Yeah.
Nguvu ambayo
to give you.
Yes.
There is power,
nakupatia. Kuna nguvu.
Yeah.
contagious power.
Oh, yes.
Nguvu.
Whether you like it, whether you don't
Upende
Yeah.
like it, you are a
Yeah.
usipende, wewe ni
star today.
Yes.
nyota leo.
And stars are
Yeah.
Nyota.
never
Yeah.
Hey!
defeated.
Defeated.
Amen.
Amen. Hey. Amen.
I don't know if you have decided.
Sijui kama umeamua.
The Bible says in the book of Matthew 12:11, the kingdom of God suffereth violence,
Yes. Ufalme wa Mungu utakuwa na nguvu.
Yeah.
and only the violent men and women,
Yes.
Wenye nguvu wanawake na wanaume.
only the violent Ororo sons and daughters.
Yes.
Ororo sons of
You cannot come in this violent altar.
Ah.
Huwezi kuja kwenye madhabahu haya ujasiri.
This altar, we don't pray for our enemies to live long, to see our blessings.
Madhabahu haya hatuombi kwa adui zetu waishi miaka mingi, waone baraka zetu.
Ah.
Here,
Yes.
Hapa
we deal.
Yeah.
tunakumbana.
If you dig for me the pit, because I am undefeated,
Ukinichimbia shimo, sababu mimi sishindwi,
Yeah.
I must pull you to that pit.
lazima
Oh, yes.
If you plan for me darkness,
nikuingize kwa shimo hilo. Ukinipandia
Yeah.
in that darkness,
giza, katika hiyo
Yes.
because of the power I carry, you will suffer that darkness.
giza nguvu ninayobeba utateseka kwenye giza
Amen.
And today,
hilo hilo. Na leo
Yes.
I want a violent man, a violent woman
nataka wale watu wajasiri, wale watu
Yes.
who has decided,
wajasiri wameamua.
Yeah.
and he knows, yes, I was defeated.
Na unajua, ndio nilishindwa, ndio walinikalia, walikuwa
Yes, they were sitting on me. They were dominating me.
Yes.
wananimiliki, lakini haitakuwa
But never again from today.
Ah.
tena.
No.
This is the year 2025.
Mwaka 2025,
Oh, yes.
The year of wisdom transfer.
mwaka wa uhamisho wa hekima.
Yes.
And the wisdom you are receiving today
Hekima
Yeah.
is undefeated wisdom
unapokea, hekima ambayo
Yes.
to make your star shine.
haishindwi, kufanya nyota yako ing'ae.
Amen.
The people who used to know you,
Yes.
Ah.
they will never know you again in the name of Jesus.
Hawatakujua tena katika
Amen.